Yaani kwa hapa tulipofikia tu kufundisha hapa kwa sababu ya muda. Unasema mimi namtamani Roho Mtakatifu, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Unasema namtamani Roho Mtakatifu. Halafu mpigie Bwana Yesu makofi.
Napenda nikae na ndani yangu bila wewe Bwana, nipe na Roho wako mimi sina
Sio vyako hivyo. Hicho kifungo hicho kimekukamata.
Nawe ndani yangu, ndani kae na wewe.
Huenda umekuja kama mgeni au hujawahi kuokoka, au huenda uliokoka lakini kuna mazingira yamekufanya urudi nyuma. Inua mkono wako, sema kwamba ni mwenye dhambi. Rudia maneno haya taratibu, alafu nitaombea wagonjwa. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mchana wa leo ninapatana na wewe, ninapatana na wewe, Kila mazingira yaliyosababisha mimi niende mbali na wewe, ninatubu Yesu, ninatubu Yesu, ninatubu Yesu, ninatubu Yesu, Naomba unisamehe, naomba nihurumie kwa damu yako, Yesu, kwa kupigwa kwako, mimi nimesamehewa, mimi nimesamehewa katika jina la Yesu.
mchana ninapatana na wewe, ninapatana na wewe. Kila mazingira yaliyosababisha mimi niende mbali, ninatubu Yesu, ninatubu Yesu, ninatubu Yesu, ninatubu Yesu. Naomba unisamehe, naomba unihurumie kwa damu yako Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimesamehewa, mimi nimesamehewa Katika jina la Yesu.
Ile dhambi iliyokuwa inanihukumu siku ya leo, naiacha madhabahuni pako, naiacha hapa, siondoki nayo ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Ile dhambi iliyokuwa inanihukumu siku ya leo naiacha madhabahuni pako, naiacha hapa, siondoki nayo ndani ya moyo wangu Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, kwa kunisamehe, Amen.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Na iondoa kwa jina la Yesu. Yesu anakuponya, anakuokoa, anakusaidia, anakusaidia katika jina la Yesu. Niangalie usoni, niangalie, niangalie. Hakuna ugonjwa wowote unaoshindikana kwa Yesu. Kisukari ni ugonjwa, ni kama homa kwa Bwana Yesu. Nisikilize ewe kisukari, unanisikia? Na kuamuru haraka, mwachie, mwachie haraka ewe roho ya kisukari. Hautokani na Mungu wewe. Nimesema hautokani na Mungu wewe. Kuamuru kuanzia sasa, sukari yoyote ndani ya mama huyu, navyotupa mkono huu ndivyo navyoichomoa, halafu na kuitupa kuzimu, na napanda roho njema, napanda afya njema, presha na kusemesha kisukari na kusemesha, nisikie kwa jina la Yesu Kristo, out in the name of Jesus. Mama, nenda kapime, kapime hiyo kisukari. Mungu ameshaiondoa katika jina la Yesu. Nisikize binti, nisikilize, niangalie, niangalie, niangalie mimi, niangalie. Ninakuamuru ewe roho uliyekaa kwenye kichwa, sasa hivi toka haraka. Kwenye tumbo sasa hivi toka haraka. Kwenye miguu sasa hivi toka haraka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Na kutoa roho unaitesa kichwa hiki, na kutoa kwenye tumbo, na kutoa kwenye miguu, katika jina la Yesu. Shika tumbo lako. Ninakuamuru ewe tumbo na unyamaze kimya. Madonda ya tumbo na yakausha, vidonda vyote na vikausha, kila uchafu uliolishwa ili kuchafua tumbo hili na utoa kwa jina. Toka! Nasema toka pepo, mwache, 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 mwache haraka, mwache haraka katika jina la Yesu. Toka cha kichwa, toka cha tumbo, binya tumbo, binya kwa nguvu. Linauma wapi? Panapouma ni wapi? Sikiliza, binya kwa nguvu, binya kwenye kichwa, tikisa kwa nguvu. Unasikia maumivu?
Hausikii? Pigie Bwana Yesu makofi. Katika jina la Yesu uwe hai kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Amen. Nimesema toka, toka, toka haraka, toka. Msimzuie mtu. Msimzuie tu, mwache. Nimesema moja, mbili, tatu. Farakane na kuamuru moja, mbili, tatu. Na kuchoma unatoka. You are free now. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Haya, haya, haya. Chomoka, chomoka, chomoka. Chomoka haraka, chomoka, chomoka haraka, toka. Toka haraka, toka haraka. Huyu mama Mungu amemkusudia asiishie mahali hapa. Ninampandisha katika roho. Kuna viwango Mungu anataka uende mama, lakini kuzimu na kuzuia. Ninawalipua kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakupeleka kule ambako Mungu ametaka uende. Kuna mafanikio makubwa ndani yako. Moja, mbili, tatu. Out. Hizo figo nazitengeneza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru uhai, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima. Ninatengeneza figo kuanzia leo. Ninaamuru ewe figo, unanisikia, una masikio, unasikia sauti, na kuamuru anza kazi yako haraka, anza kazi yako haraka, anza kazi yako haraka, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, anza kazi yako haraka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru uzima kwenye figo zako, ninaamuru uhai. Ewe roho na kutoa na muingiza Yesu kuanzia leo. Hebu inama kidogo, inama tu katika jina la Yesu. You are free from now in Jesus name. Piga hivi, izungushe kidogo. Unajisikiaje? Baba, usijali, Yesu anatengeneza, Yesu anafanya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utakapoenda kupima, mbavu zitakuwa zinafanya kazi, figo. Ninaamuru iwe hivyo mbele ya madhabahu ya kanisa hili, at the Church of Pentecost, na kanisa akiwa mashahidi na Roho Mtakatifu akiwa hapa kama shahidi mkuu, katika jina la Yesu aliye hai, iwe hivyo. Amen. Nataka tuifungue familia ya huyu mama, ukoo wake wote, popote ulikofungwa, yeyote aliyefungwa, amuru kwa dakika moja, wote wafunguliwe siku ya leo. Ukoo mzima wa hii familia unafunguliwa sasa hivi.
Mungu na sadaka yangu nataka kutoa, naamini kupitia sadaka hii
Yes. Thank you, Holy Spirit.
Umeshapona tayari,
familia yangu yote itakuwa imeokolewa.
yote imeokolewa.
Yes, yes, Lord, yes, Lord.
Namshukuru sana Mungu.
Yes. Yes, Lord, yes, Lord.
Na mimi ni mtoto wa kwanza katika uzao wa tumbo la babangu, ni mzaliwa wa kwanza.
Yes, Lord.
Na babangu alikuwa na wanawake watatu, tumezaliwa 15 na mimi ndio wa kwanza. Naamini katika sadaka hii Mungu ataenda kuwafungua familia yangu, ndugu zangu wote.
Yes. Yes, Lord.
Amen.